Jambo mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, karibu katika kipindi cha Mradi kwa Mradi, ikiwa ni mwendelezo wa kuangalia kazi zinazofanywa na kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited. Na hapa tuko mkoani Tabora ambapo tunazungumza na walinzi wa kampuni ya ulinzi wanaofanya kazi hapa mkoani Tabora. Tuwasikilize wanachozungumza kuhusiana na kazi zao.
Kwa majina naitwa Supervisor Andrew Kadonya, nasimamia SUMA Guard mkoa wa Tabora, na majukumu yangu ni kusimamia walinzi wote wa SUMA Guard hapa mkoa wa Tabora pamoja na wilaya zake, na kuhakikisha kabisa kwamba nasimamia mali za wateja tunaowalinda.
Katika kuimarisha nidhamu ya walinzi kote nchini, kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited imesambaza polisi jeshi katika malindo mbalimbali nchi nzima.
Naitwa Corporal Matthew Matei Ngonyani, MP SUMAJKT Guard kanda ya Magharibi, ni msimamizi wa nidhamu katika kanda hii kwa upande wa vijana wa SUMAJKT Guard ambao tunashughulika na kampuni ya ulinzi. Kazi yangu ni kuangalia nidhamu kwa kanda nzima ili waweze kufanya majukumu yao vizuri na kuhudumia vizuri wateja wetu ambao tunawalinda.
Kwa majina naitwa Priska Deodatus Camilius, ni askari wa SUMAJKT Guard na hudumu katika kituo cha LATRA. Tunashughulikia shughuli zote za hapa, hasa hususan ulinzi. Pia tunashughulika kupokea wageni wanaokuja hapa, magari mbalimbali yanayokamatwa tunahakikisha tumeyalinda kiusalama zaidi, vifaa vyao vyote vinakuwa salama.
Kwa majina naitwa AR 3622 Serviceman Manfred Oswald Mlaponi kutoka SUMAJKT Guard, nayehudumu katika kituo cha Tabora TANESCO Substation. Kwa ujumla tunashughulika na kazi za ulinzi na usalama katika kile kituo na tunafanya kwa weledi mkubwa. Hasa pia tunazingatia customer care, lugha nzuri kwa wateja na mambo mengine ya kijamii kama yanajitokeza, kwa mfano ajali labda za moto, mtu kuumwa ghafla au tatizo lolote linapotokea, tunajitahidi kutoa haraka taarifa kwa uongozi na hatua zinafuatwa kama inavyotakiwa.
Kutokana na askari wa SUMAJKT Guard kufanya kazi kwa weledi, utii na uadilifu, afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Tabora ameridhishwa na utendaji kazi wa walinzi hao na amefafanua namna walinzi hao wanavyolinda eneo la LATRA na kuwahasa Watanzania wengine kutumia huduma hiyo.
Naitwa Nelson Mari, ni afisa mfawizi kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA mkoa wa Tabora. Huduma yao ni nzuri na kila siku, kwa sababu tunahudumia jamii na pale tumewekea daftari ambalo kila mteja ambaye anakuja ofisini kwetu lazima asaini pale na akaguliwe, then aruhusiwe kuingia. Kwa hiyo wanatupa msaada mkubwa sana kuweza kuhakikisha hali ya usalama katika ofisi hizi za mamlaka inakuwa nzuri wakati wote, na hata kipindi ambacho ni cha weekend ambazo tumefunga ofisi, hata ikitokea kwamba tumesahau hata mlango kuvurudishia au dirisha, tunapigiwa simu, tunajulishwa na mtu anakuja kwa ajili ya kuweza kufunga. Kwa maana hiyo ni watu ambao wanatoa ushirikiano mkubwa na wako vizuri kuweza kulinda mali za serikali. Kwa sababu ni wafanyakazi na ni watu ambao wako trained na ni chombo cha serikali, ni jeshi, naamini kwamba ni watu sahihi kuweza kutumika na taasisi nyingine ili kuweza kuweka ulinzi. Ni watu ambao wamepata mafunzo kuliko kwenda pembezoni ambapo unakuwa watu wamepotea njia, lakini kuweza kutumia wafanyakazi au walinzi kutoka SUMAJKT, tunaamini ni watu ambao wamehudhuria mafunzo na wanasimamiwa kwa ukaribu kabisa na jeshi letu la JKT.
Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, hawa ni walinzi wa SUMAJKT Guard. Tumewasikia wamesema hawalali, wanafanya kazi masaa 24 hapa mkoani Tabora. Endelea kutufuatilia kupitia matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia SUMAJKT Online TV na mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram na Twitter.
Asante na kwaheri.